Just amini tu. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe, just believe. Kwa Kiswahili, amini, amini tu. Mahali umesikia amini tu, inakulazimishanga uamini. Bwana asifiwe. Mahali unasikia itikila tu, yani ikia tu, kuna msukumo uko mahali pale wa kukusukuma ufanye nini? Uamini. Bwana asifiwe. Naomba tuingie katika Biblia zetu. Ni story mrefu, hatutasoma yote, lakini hatutakosa kusoma mistari michache. Mchungaji, ukisaidiwa, enda pale Wafalme wa Kwanza, mstari ni wa 10, kifungu ni cha 17, mstari ni wa kutoka 8. Wewe utaandika 8 mpaka 16, lakini hatutasoma yote. Wafalme ni wa Kwanza, kifungu ni cha 17, mlango ni wa 8, sorry, mstari ni wa 8. Lakini hautasoma yote kwa sababu ya muda.
Hallelujah.
Utanisomea mpaka 14 kwa haraka sana.
Yes. Tasoma kwa haraka. Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 17 mstari ni wa 8
Ukisimama nitashukuru Mungu.
mpaka 14. Amen. Itasoma neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kazi. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba ni kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Amen.
Baba, neno lako liko mbele yetu, nena nasi sawasawa na mapenzi yako. Tuko chini yako katika uvuli wa madhabahu yako, tukiwa na appetite ya kukula chakula cha rohoni. Nena nasi Utukufu wa jina lako kupitia kwa kinywa changu. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana kama vile tumesema ya kwamba kichwa ni just
believe,
ama amini tu. Amini Amini tu.
tu. Amen.
Neno la Bwana likamujia mtumishi wa Mungu Elijah. Elijah ni wakati ukisoma hapo nyuma utapata ya kwamba alikuwa ametangaza ukame katika utawala wa mfalme Ahabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akawa amewaambia ya kwamba ukisoma mahali kifungu cha 17 kinaanza mstari wa kwanza, akawa anawaambia ya kwamba kama vile Mungu aishivyo milele, kupitia kwa kinywa changu hakutakuwa na mvua kwa miaka 3 mpaka wakati mimi nitakuja kusema. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo yalikuwa maneno ya Elijah akiwa ameongozwa na Roho wa Bwana. Na wakati aliweza kuyanena yale maneno, Mungu akamtokelezea akamwambia ya kwamba basi ondoka mahali ulipo na uende katika kizima ama the brook of Cherith. Enda pale ukae, ukayanywe maji pale, nami nitakutumia ndege akaweze kukuletea chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Elijah akafanya kama vile alivyoagizwa, na akaenda pale akawa anakunywa na analetewa chakula na kunguru, anakula na anakunywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati alikuwa anaendelea kukaa pale, kile kizima kikakauka. Jaribu kukupea summary kwa urahisi ili ushike. Kile kizima kikakauka. Na wakati kizima kimekauka, kutoka mstari wa 5, Mungu akanena pamoja na yeye akamwambia ya kwamba kwa sababu sasa kizima kimekauka, mahali tumesoma mstari wa 8, basi enda Zarephath, pale utapata mwanamke mjane. Yule mwanamke mjane pale, kupitia kwake utakula na utakunywa. Na Elijah kwa sababu alikuwa mtu wa kutii sauti ya Mungu, akaanza safari kuelekea Zarephath. Bwana asifiwe. Na maandiko inatuambia ya kwamba wakati alifika pale, tazama, mwanamke mjane alikuwa anaokota kuni. Bwana asifiwe. Mwanamke pale alikuwa anaokota kuni kulingana na vile tumesoma. Naye Elijah alipomwona, cha kumwambia alimwambia ya kwamba aende akamletee maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Aende akamletee maji na ili akaweze kukunywa. Mwanamke alipoondoka kwenda kuleta kikombe cha maji, Elijah akamsimamisha tena akamwambia, na enda uniletee mkate nile pia. Na hapo ndipo mwanamke aliweza kumwangalia Elijah na akamjibu kwa ujasiri sana, akamwambia kwamba ungejua vile kwangu kuko, ya kwamba nilikuwa nimekuja hapa kuokota kuni mbili, niende nirudi kwa nyumba nipike chakula kidogo pale, kwa sababu nimebakisha unga ya mkono mmoja na tumafuta tudogo tulio chupani, niende nipike ile chakula nikule mimi na mtoto wangu, alafu tufanye nini? Tufe. Bwana asifiwe.
Cha mafuta na mkebe wa unga hazitawahi isha mpaka mvua itakaponyesha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo ndio ile neno tumesoma mpaka hapo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwanamke, maandiko imetuambia ya kwamba alikuwa mjane
Yes.
na kulikuwa wakati ambapo hakuna chakula, ako katika ule ukame uliyekuwa katika ule mji.
Yes.
Na mwanamke yeye ana mtu wa kumsaidia, ako pale na mtoto wake na wanangojea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wako pale wakiwa tumaini lao limefika mwisho.
Amen.
Anasema ya kwamba mimi niko na chakula kaunga kandogo tu ambako ninajipanga hapa, niende niwakishe moto nipike kamkate kadogo na tule tumafuta tudogo tuko pale tule, na baada ya kukula tufe.
Amen.
Yeye alikuwa amefika mahali ya kuona kulingana na vile ukame umempeleka, hana tumaini la kuishi.
Amen.
Kulingana na vile ukame ulikuwa umempeleka, hana tumaini la kupata chakula kingine.
Amen.
Naye Elija ndiyo huyu, mahali alikuwa anapata chakula na anapata maji, hiyo sosi imekatika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati imekatika, anaambiwa toka hapo, enda Zarefati, utakutana na mwanamke mjane. Enda, yule mjane atakulisha, utakula kwake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Elija akatii neno la Mungu. Mwanamke mjane aliposikia ile ripoti, akatii neno la Mungu, akajua ya kwamba ni sawa, sina tumaini lingine, ni sawa, sina mahali pengine ninaweza toa unga, lakini nitachukua hatua ya imani na nitaamini vile huyu mtu wa Mungu ameniambia.
Amen. Amen.
Nitaenda nimpikie kile amesema nimpikie, nimpe akule na nione kile kitafanyika.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Akasema ya kwamba nitaamini tu hata kama sijaona.
Amen.
Nitaamini maneno yake hata kama sijui kama itatimia.
Yes.
Nitaamini tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwanamke wa mjane akaweza kufanya kile ambacho alielekezwa akaweze kufanya.
Amen.
Lakini alipofanya yale ambayo alikuwa ameagizwa kufanya, maandiko imetuhakikishia mstari wa 14 na kwamba alipofanya yale ambayo alikuwa ameagizwa kufanya, chupa cha mafuta na mkebe wa unga hazikuisha mpaka wakati mvua ilinyesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna kitu unashika mpendwa, ya kwamba mwanamke hana msaada wa mwanadamu yeyote.
Mm-hmm.
Mwanamke ako pale, ana watoto, anangojea wakafanye kibarua mnunulie chakula.
Amen.
Mwanamke mjane ako pale, ana tumaini la mume, hana kibarua jioni amletee, lakini yeye ako pale akingojea Mungu,
Amen. Amen.
na ako pale akingojea kusudi la Mungu litendeke katika maisha yake.
Amen.
Na alipokuwa anakaa, naye Elija anaingia katika maisha yake. Na alipoingia katika maisha yake, hapo ndipo mambo iliweza kubadilika.
Amen.
Mambo ya yule mwanamke iliweza kubadilika hapo kwa hapo, kwa sababu kwake hakuenda kibarua tena kutafuta chakula.
Amen. Amen.
Pia yeye hakusumbuka tena mahali atatoa unga, hata mahali atatoa mafuta.
Hallelujah.
Amen.
Mtu wa Mungu, siku ya leo neno la Mungu linanena nasi juu ya kuamini Mungu hata mahali hapaangaliwi kana kwamba unaweza kuwa na tumaini na uone Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Mwanamke yule ukimwangalia yeye, unaona anashuhudia na anasema ya kwamba mimi hiki kitendo ninafanya ni cha mwisho cha maisha yangu, sina tumaini lingine.
Amen.
Anasema mimi ninaenda niokote tukuni tuwili, kwa sababu hata kaunga ni kandogo, akahitaji kuni mingi za kupika na nipike kesho ingine.
Yeah. Yes. Hallelujah.
Inahitaji kuni mbili peke yake.
Amen.
Niende nitengeneze kamkate kadogo pamoja na kijana yangu, sisi tule, alafu tungojee kile kitakachotendeka, hata kama ni kifo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Lakini wakati alikuwa katika hiyo hali, angalia mtumishi wa Mungu Elijah anaingia katika maisha yake.
Amen. Yes.
Elijah anapoingia katika maisha yake, anaingia na anabadilisha kile alikuwa anatarajia kesho yake.
Amen.
Baada ya kukula yeye na mtoto wake wafe, baada ya kifo akaweza kuona Mungu, kwa sababu kutoka pale hakuhangaika tena.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Sijui kama ushaikuwa katika hiyo hali, unaona ya kwamba kile umebakisha ndicho cha mwisho katika maisha yako. Sijui kama ushaikuwa katika hali ile tumaini uko nayo, unasema sasa hii mimi niko nayo ni ya saa hii, wakati huo mwingine wa kesho mimi sijui. Lakini yule mwanamke mjane aliposikia sauti ya Mungu, aliposikia sauti ya Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu, aliweza kutii.
Hallelujah. Amen.
Sijui ni wangapi wanaweza fanya kama yule mwanamke. Kumbuka yule mwanamke hakuwa na mume, alikuwa amekufa, na ameona mwanaume ndio huyo amekuja katika maisha yake.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ameona mwanaume ndio huyo amekuja katika maisha yake.
Amen.
Kama wazo ya mtu wa kawaida angefikiria yeye amepata sponsor wa kumsaidia katika ile hali ya ukame.
Hallelujah. Amen.
Yeye angeangalia naona ni sawa, mimi nimeangukia mwanaume amejileta katika maisha yangu.
Amen.
Lakini yeye hakuona hivyo, aliona yeye kile kitu ako nacho ni cha mtoto wake, wale saa hiyo na wakose tumaini ingine. Lakini huyu mtu wa Mungu alipoingia katika maisha yake, aliweza kuweka tumaini lake ambayo ilikuwa iishe kesho, ikawa ni ya wakati mpaka mvua utanyesha baada ya miaka 3.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwanamke, maandiko imetuambia kwamba akaenda akapika chakula na akaletea mtu wa Mungu.
Amen.
Mtu wa Mungu akakula, akaenda akatengeneza chake na mtoto wake. Na baada ya hayo akaangalia kesho yake, akapata mkebe umejaa unga, akapata chupa imejaa mafuta, akapata maisha kwake imebadilika, akapata badala ya kukufa kesho maisha inaendelea, akapata baada ya kusikia maisha yake imefika mwisho, kumbe inaendelea.
Amen. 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 Amina.
Na cha kushangaza ni ya kwamba akapata security kwa sababu huyo mtu wa Mungu alikaa kwake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Huyo mtu wa Mungu alikaa kwake.
Amen.
Ukisoma hapo mpaka 26 utapata ya kwamba huyo mtu wa Mungu Elisha aliweza kukaa pale, akawa anakaa katika chumba cha juu.
Yes.
Na wakati mmoja akiwa amekaa katika chumba cha juu, maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba na mtoto yule wa aliyepata pale akafa.
Amen. Yes. Amen. Mm-hmm.
Bwana asifiwe. Na wakati yule mtoto alikufa, maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba yule mwanamke mjane aliweza enda kwa Elisha na akamwambia ya kwamba yaani ulikuja katika maisha yangu ili Mungu akaweze kukumbuka dhambi
Amen.
Ndio.
Alipofika katika chumba chake cha juu, akaita huyu Mungu, akamwambia, angalia, ulinituma kwa huyu mwanamke na ili nikaweze kuleta mabadiliko kwake.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes.
Angalia, badala ya mabadiliko, angalia kifo na kuomboleza mtoto wake.
Yes.
Na alipokuwa katika ile hali, maandiko ilikuwa inaniambia kwamba aliweza kulalia yule mtoto kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili na mara ya tatu, mtoto akaamuka na akachukua yule mtoto akaweza kupelekea mama yake.
Hallelujah. Amen. Mm. Yes. Yes. Amen. Yes.
Na kilichonishangaza ni ya kwamba yule mama alisema jambo moja, kumbe wewe, nimeamini sasa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Hallelujah. Mm. Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeamini sasa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Angalia, amekaa na Elijah, amekosa kununua unga, amekosa kununua mafuta, na bado hajaamini kama ni nani,
Mm. Hallelujah. Ni mtu wa Mungu.
hajaamini kwamba ni mtu wa Mungu.
Amen.
Na Roho Bwana akawa ananinenea, ananiambia ya kwamba wakati mwingine tunakaanga na tunakosa kuamini, tunakosa kuamini watu wa Mungu.
Mm. Amen. Amen.
Unatendewa jambo na unasema bado sijaamini, mpaka wakati jambo lingine linakuja ili ukaweze kuamini.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Mwanamke amekaa na Elijah kwa muda mrefu na bado hajaamini kana kwamba ni mtumishi wa Mungu, mpaka wakati ule Mungu alisababisha kifo cha mtoto ili akaweze kuamini ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amen. Yes.
Na Roho Bwana akawa ananiambia ya kwamba ni vizuri tuinue imani yetu, ni vizuri tuamini watumishi wa Mungu, ni vizuri tuamini wale watu wametumwa na Mungu katika maisha yetu, kwa sababu tunapowaamini kile ambacho wamebeba tutaenda kupokea.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Mwanamke akaamini ya kwamba hiki kitu Elijah ananena, wacha nijaribu nione kana kwamba kitafanya kazi.
Yes. Amen. Yes.
Akaenda akamtengenezea mkate.
Amen. Yes.
Alipotengeneza mkate, hakika unga hukuisha kwake, mafuta haikuisha kwake.
Amen. Yes. Ndio.
Alikuwa anakula, hakuwa anaishi njaa kwa sababu ya kukubali maneno ya nabii wa Mungu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Siku ya leo mpendwa, atakuambia Mungu anatumana kwako na anatumananga kupitia kwa watumishi wake.
Hallelujah. Amen. Anatumana. Amen.
Anapokumana kwako, kubali kupokea ujumbe, kwa sababu unapopokea ule ujumbe, hapo ndipo Mungu anataka kujidhihirisha.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu akaleta mabadiliko.
Amen.
Mtu wa Mungu akaleta mabadiliko kwa mwanamke ambaye alikuwa mjane, akawa ni kana kwamba maandiko ile inasema ya kwamba Mungu ndiye mume wa wajane.
Amen. Yes. Mm. Yes. Yes.
Yale maandiko ikatimia, akamletea mume kwa nyumba yake akiwa amebeba Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunapoamini watumishi wa Mungu, tunaponena neno, tunapoamini neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu kupitia kwa watumishi wake, hapo ndipo maisha yetu yataenda kubadilika, kwa sababu maandiko imetuambia unga haukuisha wala mafuta haitaisha.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ninaongea na mtu hapa na nikuambia ya kwamba unapokubali hili neno la Mungu na unapoliamini, hakika Mungu ataenda kufanya jambo jipya, kwa sababu hiyo hali umekaa ukisema umefika mwisho, hapo ndipo itakuwa mwanzo wa maisha yako baada ya kuamini Mungu.
Hey. Amen. Ndio. Amen. Amen. Hey. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke akaanza afresh.
Mm.
Alikuwa anasikia kwa neighbor wakisema kuna njaa.
Mm. Eh.
Alikuwa anasikia kwa neighbor wakisema wamelalia.
Yes. Amen.
Pendwa, nataka kukuambia, wakati Mungu anatumana kwako, kubali ujumbe wa Mungu, kwa sababu ujumbe wa Mungu uko na uhai wako wa kesho.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Mahali unasikia umefika mwisho, huo ujumbe unapofika kwako na ukubali kupokea ule ujumbe, hapo ndipo unapokea Mungu, na hapo ndipo Mungu anaanza kujidhihirisha, kwa sababu neno la Mungu liko hai.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Iko hai.
Alipotuma Elijah
Amen.
Amen.
Alimpea mahali pa kukaa, akamwambia kwako ni hapo juu, we kaanga hapo ukiniangalilia, we ndio security yangu.
Ndiyo. Mm. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alipokuwa anakaa pale, mambo ikawa inaendelea vizuri, wanapika chakula, wanakula na wanatosha.
Mm. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha kwake ikabadilika, maisha kwake ikabadilika, na akashuhudia hakika.
Ikabadilika. Ikabadilika. Amen.
Mimi sijui kama kulikuwa na njaa, kuna mtu ambaye ataamini, kuna mtu ambaye ataamini Mungu atabaki akishuhudia, aseme hata kama serikali ya Kenya uchumi ni mbaya, kwangu hata kama ilinguza wengine, kwangu haikuninguza.
Mm. Yes. Yes. Amen. Yes. Mm. Amen.
Hata kama wengine walilia sana, nilikuwa ninapata provision ya kila siku.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hata kama wengine walijuta sana na kulalamika sana, Mungu alikuwa kwa upande wangu.
Oh, hallelujah. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu gani
Mm.
umekubalia Mungu akae kwako?
Amen.
Umekubalia neno la nabii la Mungu, umekubalia neno la mtumishi wa Mungu lifanye kazi katika maisha yako.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ingekuwa wengine hawezi peana kile chakula cha mtoto, ungemwambia we mzee, hebu songa songa, enda next, nikupee chakula mtoto wangu alale hivyo.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini huyu mama hakuwa anataka kujua.
Yes.
Alisema kwa sababu nilikuwa nikufe kesho, ninaweza mpea hata kama nitakufa leo na kesho ni sawa.
Mm. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alipeana bila kutarajia chochote, lakini maandiko inatuambia kwa sababu ya kuamini neno la nabii, mambo kwake ikabadilika.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nataka kuinua imani yako ili ukuwe mtu wa kuamini neno la nabii, ukawa mtu wa kuamini neno la mtumishi wa Mungu, kwa sababu hiyo neno ndiyo hufanya kazi katika maisha yetu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hiyo neno ndiyo hukufuata na inafanya kazi kubwa katika maisha yako.
Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati yule mtoto wa yule mama alikufa, aliweza kuona Mungu kupitia kwa Elijah.
Amen.
Tunapokubalia Mungu aketi kwetu na aishi kwetu, mambo yanapokuwa mazito inakuwa rahisi kwako, unamuita tu kwa sababu ako karibu na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomkubalia akae kwako, wakati shida zinapokuja, unapata nafasi ya kumuita kwa haraka, kwa sababu ako kwako.
Amen. Amen. Yes.
Yule mama hakuenda mbali kutafuta mtumishi wa Mungu mwingine, yeye hakuenda mbali, aliitana tu Elijah, mtumishi wa Mungu, kwani ulikuja kuleta janga kwangu?
Yes. Amen. Mm-hmm.
Mtumishi wa Mungu akasimama kwa nafasi na akaleta mabadiliko katika maisha yake.
Hallelujah. Amen.
Nimekuja kukutangazia siku ya leo mpendwa, kama utakubali kuamini tu, hata kama imani yako ni kidogo, kama utakubali kuamini tu, nuamini neno la Mungu, nuamini ya kwamba Mungu anapeananga, uamini ya kwamba wakati wa kuisha kwako ni Mungu tu unatarajia, uamini ya kwamba katika udhaifu wako ni Mungu tu unangojea.
Ndiyo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Amen. Ndiyo. Yes. Amen.
Ninataka kukuhakikishia ya kwamba maisha yako hayatakuwa vile tena.
Yes. Yes.
Angalia yule mwanamke aliishi kuishi na ushuhuda ya kwamba kuna miaka ambayo kwake hakuenda dukani kununua mafuta, ya kwake hakuenda nyumbani kununua unga, kwa sababu Mungu alikuwa kwake nyumbani.
Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Amen.
Wapendwa, karibisheni Mungu nyumbani kwenu, wacha akakae pale, mjengee mahali ambapo shida zikukuja unamuita tu.
Amen. Hallelujah. Amen. Oh, yes.
Lakini wakati mwingine unapatanga Mungu ako mbali sana na wewe, unapata umemweka mbali sana na wewe.
Mm-hmm. Mm.
So wakati shida zinapokuja, kwanza unaongea na yule ako karibu hapo, kama ni mke wako,
Mm.
unamwambia shida imekunja.
Imekuja. Mm.
Kama ni mtoto unamwambia shida imefanya nini?
Imekuja.
Imekunja.
Mm-hmm.
Na kama una hapo wa kuambia, unaenda kwa neighbor, unamwambia nikufa ukiende, ninapitia hii na hii na hii, nitafanya nini nisaidie?
Eh. Mm-hmm.
Kwa sababu Umeenda kwa mume amekosa kukusaidia, watu wa nyumbani wamekosa kukusaidia, watu wa familia wamekosa kukusaidia.
Mm. Mm.
Hapo ndipo sasa unakumbuka, na by the way, ninaweza enda kwa mchungaji fulani aniombee, and by the way, hiyo Sunday ni kama nitaenda kanisani kwa sababu mambo yangu imeharibika. Mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba weka Mungu hapo karibu na wewe, mweke hapo kwa nyumba kwako, mjengee mahali ambapo mambo ikiharibika unaenda unamuita.
Hey. Hallelujah. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama alifanya yale bila kujua kile amefanya, na ndio maana mwisho anashuhudia, anasema kumbe, kumbe, haleluya, kumbe ulikuwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Kumbe. Yes. Amen.
Sasa nimeamini, nimeamini kweli ulikuwa mtumishi wa Mungu, nimeamini kweli ulikuwa umetumwa kwangu.
Yes. Nimeamini. Yes. Amen. Yes. Yes.
Usikubali ukaone mambo mengi, mjengee hapo kwako, uanze kumuona na hiyo kidogo, uanze kumuona na hiyo kidogo, kwa sababu ukimuona kwa hiyo kidogo, hata hiyo kubwa itakapokuja utaweza kutoa ushuhuda, useme alinitendea na hata wakati wamenitendea.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli kukawa njaa kule Misri, kule Kanaani. Na Kanaani kukawa kuna njaa mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nchi nzima ikawa iko na njaa. Na Misri kukawa pia kuna njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kukiwa kuko na njaa hivyo, Joseph akawa huko Misri. Na aliweza kusaidia mfalme wa Misri waweke chakula, kwa sababu ya ile njaa ilikuwa imetangazwa ya miaka 7.
Mm. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akiwa wameweka chakula kupitia kwa uwezo wa Joseph, ndugu zake wakatoka nchi ya mbali Kanaani, wakakuja Misri kununua chakula, kwa sababu kwao kukuwa na chakula.
Mm. Amen. Amina.
Walipofika pale kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndipo wanagundua ya kwamba Joseph ni ndugu yao.
Amen.
Enda usome Genesis 45.
Mm.
Sitasoma Genesis 45. Lakini mchungaji unaweza fungua unisomee mstari mmoja mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Joseph akawa amekaa huko kwa miaka mingi, na ndugu zake wameenda kula kutafuta chakula, na mara ya kwanza wasijue, na ya pili, lakini ya tatu Joseph anakuja anajidhihirisha kwao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anakuja anajidhihirisha kwao ya kwamba mimi ndio yule Josefu mliyeuza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza nisomea? Ukiona hapo anawaambia nitafurahia. 45 from verse 11. Eh?
Mm.
From verse 11. Genesis 45 from verse 11.
Tasoma 11. Maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji wewe na nyumba yako na yote uliyo nayo. Na tazama, macho yenu yanaona na macho ya ndugu yangu Benyamini, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi. Nanyi mtamwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri na za vyote mlivyoniona, mkafanya haraka kumleta huku baba yangu.
Tamuarifu baba yangu, mstari wa 13. Fikisha hapo. Enda ujisomee hiyo chapter yote, utaona vile kulienda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph akawa sasa anataka kuwafichulia yeye ndio ndugu yao. Na wakati aliwafichulia, wakawa na wakati mgumu sana wa kulia. Wakawa wanakumbatiana na wanalia. Wakawa wanakumbatiana na wanalia kwa kuona ndugu yao ingali hai na yeye ndio anawasaidia.
Amen.
Na wakati walikuwa katika Sikia kuna kitu kinaendelea, na wakati alisikia kuna kitu kinaendelea, enda usomie chapter yote. Wakati alipata kuna kitu kinaendelea, akakuja kujua kumbe ni ndugu wa Yosefu wamekuja. Na wakati alisikia ile ripoti, akatumana akasema ya kwamba enendeni mwambie Yosefu atumane hiyo familia yao ikuje, nitakuja niwapee mahali pa kujenga wao pamoja na familia yao na mpaka mifugo yao, wataweza kukula na watakunywa, watatosheleka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph akasimama pale katika ule ukosefu wa chakula cha ndugu zao na familia ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walipata ile ripoti, baba yake wakati walienda wakamwendea, akasikia Josefu ako hai, aliweza kulia sana na akasema, kumbe mtoto wangu Yosefu ako hai, nitaenda nikamwone kabla sijafa.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Statement ya ile mwanamke mjane ikarudia, nitaenda nikamwone kabla sijafa. Na maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba Yosefu watu wao wakaweza kuhamia pale na wakapewa maeneo ya kuishi. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ameweka Yosefu kwa wakati kama huo, akaweza kuwasaidia na akaweza kuwalisha, kama vile Elisha alikuwa ametengwa kwa wakati huo kwa ajili ya yule mwanamke, akaweza kulishwa kwa wakati wa njaa.
Amen.
Kwa hivyo tunapojua ya kwamba tunaye Mungu ambaye ndio provider, tunayejua ya kwamba tunaye Mungu ambaye hutupea malisho yetu, hatutahangaika. Ni kwa sababu huwa anatuma mpaka anatumia ndege. Alitumia ndege kwa Elija kumletea chakula, alikuwa anakula vizuri na alikuwa anakunywa. Ni kwa nini? Kwa sababu tukiamini ya kwamba Mungu ndio hutupea, hakuna wakati wapendwa tutakosa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuinua imani yako ambayo unafikanga mahali unasema hapo nimefika ni mwisho.
Mm.
Nataka kuinua imani ya mtu na nimwambie kwamba just believe, haujafika mwisho, kwa sababu hapo mwisho ndipo Mungu ameanza na wewe. Hapo ndipo Mungu ako tayari kuanza na wewe. Ametuma Elija aingie katika maisha yako, ametuma Josefu aingie katika maisha yako, ya kwamba kitu cha kuweka unga chako hakitaisha wala mafuta haitaisha, kwa sababu Elija amekuja kwa maisha yako, kwa sababu Josefu ametumwa kwa maisha yako. Wewe pamoja na familia yako mtakula, mtakunywa na hata mifugo yenu itakula. Piga Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Just believe. Inua imani yako, inua imani yako na ujue ya kwamba Mungu anaweza tumia chochote.
Amen. Amen.
Alitumia ndege kwa Elija, akatumia Elija kwa mama ambaye ana mume. Unafikiri wale neighbors walikuwa katika maeneo waliposikia kwa huyu mjane kuna mwanaume anaishi huko, walisema nini? Kwa mawazo ya mwanadamu watasema ya kwamba yule mwanamke mjane alipata mwanaume wa hakumulisha. Hawawezi ona Mungu kwa sababu hawakukutana na huyo mwanamke kwa duka tena.
Mhm.
Kwa hivyo walikuwa wanajua yeye alipata boss, alipata sponsor wa kumulisha katika mahitaji yake. Lakini naye mwanamke alikuwa anajua huyu ni mtu ambaye si wa kawaida, huyu ni mtu wa Mungu ambaye ameingia katika maisha yako. Kubali mpendo, wakati Mungu anatumana kwa ajili yako, ukuwe tayari kuelewa, kwa sababu wakati na nyakati zinakuja, wakati tunatumiwa watu wakuja kutusaidia na tunakosa kuelewa, wakati watu wanakuja katika maisha yetu na tuna lose the opportunities. Hallelujah. Mwanamke mjane Wale wengine wakilia njaa, yeye alikuwa anashukuru Mungu.
Amen.
Na zaidi ya yote aliweza kupata muujiza. Mtoto wake alipogonjeka na akakufa, hakukuonekana matanga huko,
Mm.
kwa sababu Mungu alikuwa kwa mboma yake.
Amen.
Alimuita akaitika, na mtoto wake akapona.
Yes. Amen.
Andiko ilikuwa inaniambia kwamba na akarudishiwa mtoto wake, akarudishiwa mtoto wake.
Amen. Amen.
Pendwa, nataka kukuambia wakati umekaribisha Mungu akae hapo kwako, hata wakati wa mambo magumu atasuluhisha kwa haraka.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Wakati kunaonekana kuna kifo, atakuwa analeta uhai.
Amen.
Wakati kunaonekana kuna njaa, kwako hakutaonekana njaa.
Amen. Yes.
Hata kama kutaonekana njaa, hawatakuwa wanaelewa design ile Mungu anatumia, kwa sababu njia za Mungu sio kama zao.
Amen. Yes. Amen.
Watakuwa wanaangalia, wanakumistake, wanasema kulingana na wewe, kulingana na mimi, ni kama fulani anasaidiangwa na fulani, ni kama huyu mtoto wake sijui nini, ni kama sijui nini yule mwanaume, sijui ni kama mama yao.
Amen. Amen. Yes. Mm. Mm. Mungu. Amen.
Wasijue ya kwamba Mungu anatumianga yeyote.
Yes. Ni Mungu.
Anaweza tumia mtoto wako, anaweza tumia mama yako, anaweza tumia neighbor, anaweza tumia mtu haujawahi ona katika maisha yako, akuja kubadilisha maisha yako.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Ile kitu ya maana ni ukaelewa wakati Mungu ametumana kwa ajili yako na ukaweze kumkaribisha.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mwanamke angeambia yule mwanamume, hapana, we, mimi sichezangi na wanaume, mume wangu nilizika, na mimi sichezangi na wanaume, hebu ondoka katika maisha yangu.
Hallelujah. Mm. Mm. Mm.
Yule mwanamke angeangamia na njaa, wale wengine wakiangamia, lakini yeye aliweza kuona Mungu.
Mm-hmm. Amen.
Yeye aliweza kuona Mungu.
Hallelujah.
Pendwa, inua imani yako.
Amen.
Just believe. Amini tu.
Amen.
Amini tu.
Amen.
Amini tu.
Amen.
Amini tu. Hata kama hakuna kitu ya kuamini, amini tu.
Amen. Yes.
Ni kwa sababu ukiamini, Mungu atakosa kukutendea.
Yes. Amen. Hallelujah.
Mungu atakosa kukutana na wewe. Mungu atakosa kukutembelea.
Amen. Ndio.
Mungu atakosa kukutana mahitaji yako.
Amen.
Siku ya leo natangaza ya kwamba utakapokaribisha Mungu na kumjengea pale, wacha hicho kitu chako cha kuweka unga kisikauke.
Yes. Amen.
Wacha hiyo kitu yako ya kuweka mafuta kisikauke.
Hallelujah.
Wacha kukawa na provision ya maisha yako.
Amen.
Wacha kila wakati ukaonange Mungu.
Amen. Amen.
Ukiamuka unaona Mungu, ukitembea unaona Mungu, ukiendelea unaona Mungu, kwa sababu umejengea Mungu kwako na yeye anakaa pale, anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake.
Hallelujah. Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Chochote ambacho utaitisha akiwa karibu na wewe utapokea.
Amen. Hallelujah.
Simama na miguu yako.
Amen.